Hapo Kongo wakicontrol logistic tu ya kusafirisha copper, cobalt, graphite iko Tanzania inachimbwa sasa hivi kila mahali.
Matheus Nunes.
Lindi kuna graphite. Kuna kampuni moja Australia niliona inakuja inataka kuleta project ya milioni 400. Au watapitia Dar es Salaam.
Lemina.
Graphite inakwenda kuwa, I mean, haya madini yote haya viwandani, industrial mining, haya ni chance ili yaweze kufanya kazi.
Kilman.
Waarabu wanaona option ya mafuta inakufa kwa sababu ya electrical vehicle.
Garnacho playing to slightly heavy touch.
Wanaangalia natural resources zinatoka Afrika. Ukanda huu wa chini una watu zaidi ya milioni 450, wana target market ya watu bilioni 50. Afrika ina soko la watu karibu bilioni 1, wana target 1 billion people. Tunakuambia katika mkataba huo, wewe jiweke shujaa na mwenye mamlaka kuliko unayempa, kwa sababu sisi will change tomorrow.
That for Manchester United to get it one overrunning it a little clumsily.
Kamata, mpe uhaini, mpe uhaini.
Been too pleased to see that because it was unnecessary Kilman.
Sijui kama wengine tutaacha kusema, na sizioni siku za mbele zikiwa nyepesi sana, lakini kinachosikitisha ni kwamba una face wajibu ambao una mateso sana mbele.
Briefly earlier today. Session of
Tutaufesi wajibu, tutaufesi wajibu, tutasema, tutaongea.
Proud as the gone on.
Nafikiri ina pleasure kupitia mateso ya kusema kweli kuliko kuishi kwa chakula cha dhulma.
Always keen to make his to be the new standards.
Lakini kama Dr. Slaa na Mwabukusi na Mdude
Physical season, not to overdo it.
Watashtakiwa na kusomewa chaji ya uhujumu uchumi, kelele yake haitakuwa ndogo. Nimeona statement ya Amnesty International, sijui kama Mario ameiona,
Toe.
Nimeiona.
na naungana na Tito kwamba it's a shame, it's a shame kwamba Amnesty International wanaweza wakaliona hili jambo mapema kuliko taasisi za ndani za nchi. It's a shame, it's a shame, it's a big shame.
In retrieved possession.
Lakini anyway, tutaenda hivyo hivyo.
Prior to that,
Statement ya Amnesty International inaingia kwenye korido nyingi sana duniani, korido nyingi, wako kila mahali.
what they've been doing in
Sio statement ndogo, itaenda kwenye big rooms news duniani, itakwenda kwenye social media mbalimbali duniani. Na ukitaka kujua haya mambo huwa yanakwenda kwa kasi, Maria, kwa kasi kabisa. Nakwambia, nitakwambia testimony ya ukweli kabisa, like 3 weeks ago, 4 weeks ago, testimony ya ukweli kabisa.
Ndio.
Mimi nilikutana na mtu akawa kuja kufanya biashara Tanzania,
Decider, not with any up
nikamwambia Tanzania imetulia, mama, she's a good president.
the obvious wrongs trying
Akaniambia hizi kelele, nikamwambia no, no, nikamwambia ni nchi iko vibrant tu, lakini anaweza akapasivia, anaweza akavumilia, she's smart woman, Tanzania is very good. Siku wame ni Shala, siku Shala ameandikiwa barua ya kuitwa nafikiri na Lissu, wao ndo wakaniforwardia mimi hiyo barua kama Godbless, tuambie everything is settled.
that Rashford no man's land for a while. The ball was just played beyond
Nikamwambia ya, ni just ikabidi nipande ndege haraka kuja Nairobi kuambia guys listen, hii issue ni bla bla, ni issue ya siasa, lakini it's not a big deal, it's not a big deal at all. Bado mnaweza mkawa na interest, I can guarantee you. Rais na yuko open kwa investors, yuko tayari kukutana na investors. Tanzania ina aiming big time na wanabadilisha sheria kwa ajili ya kuencourage more investors.
Afford to be bearers of guilt.
Sasa juzi jana niliposikia tena ile treason,
Useful in cases as you Very important that Kilman stepped in there.
kwamba kuna watu wanataka kumpindua rais. Sasa akasema wakiforward tena
Malintent about it.
unawaambiaje? Sasa kuna athari nyingi sana, na nafikiri tuna shida kubwa sana ya fikra na sijui tutafanya nini, lakini nimaliza kusema tu kwamba kosa kubwa sana takalolifanya,
We do have an added
kubwa sana takalolifanya
to the delivery from Mason Mount.
Everyone is broke.
Towards it that got on the end of it.
ni kukata tamaa.
Ait-Nouri in close attendance.
Don't give up.
Race on there between
Tuendelee na tuwe consistent,
That was great run by the latter.
tuendelee kusema na kupiga kelele, na uhakika 110% hakuna namna wanaweza wakaprove.
Imekaa vizuri sana, wala msijisikie vibaya. Imekaa vizuri sana hii. Hii ni Mungu ana reveal intentions za watu walivyo really. Yaani unajua kufikiria tu kumpa mtu kesi ya
Simon Hooper
kwamba anyongwe mpaka afe. Yaani kwanza hicho kikao na kufikiria unampa mtu kesi ya kunyongwa mpaka kufa.
very early on, but you almost aware that this will
Yaani hicho kikao kama ulikuwa unakaa kwenye hicho kikao na una smile, wewe ni very such a bad human being. Yaani unajua Maria, piga mahesabu, piga tu mahesabu. Tunakaa kwenye kikao.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa huyu Tito tunampa nini? Usumbufu.
No one of those in a.
Msumbua mama halali. Mama anatafuta wawekezaji alafu huyu Tito atampa kijinga jinga yake nini?
Yeah, I just wonder the call decision.
Kwanza huyu think different nani? Mbaya sana. Kwa wapi? Mimi nashinda kuelewa na huyu libe nani?
Never seems to run out.
Jinga sana. Alafu hivi huyo nani utawala nani?
Up to
Jinga sana. Sasa huyu Tito tumpe kesi gani?
couldn't quite
Wambura, tumpe kesi gani? Mwite. Meki njoo.
by rather than fair that he stopped him.
Chacha njoo. Tumpe nini? Mzee huyu yuko mkomo huyu. Piga kabisa kitu kizito huyu. Prison tunaipataje sasa?
It's one of those moments where
Hebu mwite yule nani kijana wetu kutoka chuoni hivi karibuni. Yaani ukiona mnakaa kwenye kikao alafu mnapanga ubaya,
not low blow we talk about the for
Yaani
alafu mjisikii vibaya, alafu mkiutekeleza mnautekeleza kwa pride.
cards and yellow cards. Again,
Yaani mnakaa, yeah, I don't know. Au mimi ndo chizi ni jamani? Au mimi ndo chizi? Yaani naweza unapanga kwamba tumpe treason. Alafu unajua mke wake atasikia, baba yake atasikia. Unajua mama yangu akisikia nimepewa treason Maria. Mimi kipindi kile nimesema nimeota, walimwambia mke wangu ana sio
ndio, ndio.
Samira just taking a little
kabe tena, ukiendelea kuja kutupigia pigia kelele hapa, tutampa treason sisi. Kaka kwa wajibu akamwambia sawa, mpeni chochote mnachotaka kumpa, hata kumnyonga, lakini kamnyongeni mahakamani, mnipe mwili. Walilewa. Sawa, hiyo sina shida, lakini nataka mume wangu mpeleke mahakamani, hata kama mnamnyonga mumnyongee mahakamani, lakini mnipe mwili.
United have had almost
Hapa polisi sitoki mpaka mumpeleke mume wangu mahakamani.
taken by surprise by the intensity and the energy that you've seen from the
Sasa fikiria baba yangu, mimi mama yangu ameumwa pressure wakati mimi nimeingia kwenye siasa na kabisa alikuwa umwe pressure mama.
It's a great work rate at play right now, whether that is towards
Alikuwa umwe pressure. Kwa sasa unasikia sasa hiyo treason ni nini?
we'll have to wait and see.
Eti Maria huyu Godio amempa treason, treason ni nini?
Here, almost
Mbona amepita hapa jirani amesema wakimpeleka mahakamani atanyongwa mpaka kufa.
generate
Hebu imagine hiyo sentensi inaenda kwa psycho za wazazi, mtoto, mchumba, ndugu, mnakaa kwenye kikao cha aina hiyo kupangia watu maumivu, kupangia watu mateso, alafu mnafikiri mta survive. Yuko Mungu na wakishika. Endeleeni, mtamuona Mungu tena.
by urgent and Joao Gomes
Asante Maria.
Asante sana Lema, kwa kweli mi naweza tu nikasema ni ukatili mkubwa sana ambao sidhani kama mtu wa kawaida anaweza akawa na ukatili kama huu. It's a very special human being anaweza kufanya jambo kama hili. Mowizi, nimeona mkono wako, kuna swali unataka kuuliza?
Drift in the way, drifted pass.
Habari zenu. Nilikuwa sina swali lakini kidogo naomba nichangie kwa sababu samahani, lakini najua kuna watu wametangulia kabla ya kwangu mimi. Kwa ufupi tu kama nitaruhusiwa.
Sawa, endelea, endelea basi umalize, alafu nimeona mkono wako Tito na White House. Haya, endelea, endelea.
Okay. Mimi tu ni machache tu nataka nizungumze. Kwanza nataka nimuunge Tito Magoti kwa mchango wake mzuri pamoja na kakaangu Godbless Lema kwa mchango wake mzuri. Moja, CCM imetunyima elimu bora, tumenyamaza.
No complaints. Easy call for Simon Hooper.
CCM
He was late.
imetunyima huduma bora ya afya, tumenyamaza.
You can shift.
Imefanya mambo mengi sana, imeua watu, imefanya, tumenyamaza kimya tangia wamechukua nchi mpaka 1961 tumenyamaza.
When it's he's late.
Kabla kukumbusha kidogo, kabla
The rain there,
ya RPC kutoa taarifa yake ya kwamba kuna watu wanataka wapindue nchi, kulianza
far from its heaviest. Commentating somewhat unusual.
mwanasheria mkuu wa serikali alitweet, alianza yeye, angalau hii mimi sitaki, yani hawa mambo wanayofanya na Mungu anawadhihirisha tu kwamba watu ni watu gani.
It's the low road.
Alitweet kwamba Kumuonya nani?
Gomez now, and Thiago Silva just now.
Kumuonya Mangusu kwamba akiendelea atatia, kuna vipenge vyake alivitoa, akasema mimi sitonyamaza, ila naweza nikakaa kimya kwa sala kunipokonya nini leseni yangu mimi ya nini ya wanasheria.
Looking for the need for a little more elevation on that. Wan-Bissaka Dawson, who is very physical, gets his head to six on set pieces.
Hilo si sito pia, lakini sitoenda kupande kunyamaza. Wale walivyomaliza hapo, wakaenda kukaa katika kabineti yao wakapanga walioyapanga.
Really well suited defensively defending, but he is in his element Craig Dawson.
Sasa ni hivi, kuna sisi ambao kidogo kidogo
This is to
tumepenyezewa yaliokuwa chini ya yaliokuwa ndani kwao, kwa tumepenyezewa tu kwa ufupi ni hivi, kama alivyozungumza kaka Tito Magoti, ili swala si kwamba wanataka kulichukua walipeleke mahakamani.
completed with a fruitless This is Wan-Bissaka by Matheus Nunes. Varane.
Wanachotaka kukifanya ni kuua hii system ya watu kama wewe Maria na nani, kunyamazisha. Wanaweka watu kwa muda mchache na nini polisi au magereza ili upepo upite waweze kufanya mambo yao wanataka kuyafanya. Mimi kitu nataka tu nishauri, sio sitaki kuongea sana. Kidogo nataka tu nishauri. Unapoona kiza kinatanda, basi na wewe ndo kukazana mwendo ili uwahi kufika nyumbani, hicho kiza kisikukutie njiani.
Ndio.
Coba.
Ni usiku usikukutie njiani. Maana yake nini? Maana yake haya yanayotokea hao wameshawakamata. Tutokee watu ambao watuongoze au tuongoze maandamano yaendelee kama kawaida, tuongeze na sisi moto.
Very determined and people the balls up
Hii mwisho siku tukutane watu kama tuwekwe wote, tufungwe wote. Ishie hapo, kwa sababu huu ni ujinga tutakuwa tunafanyiwa huu.
to make sure it finds a colleague.
Mimi leo na hasira, sitaki hata kuchangia sana, mimi nashukuru tu kwa hayo.
Move.
Asanteni sana na usiku mwema.
Asante Mowizi, pole sana, pole kwa hasira, na ni ushauri mzuri of course. Ndo alichokuwa anasema hata Lema, no retreat no surrender. Tito, kuna kitu ulitaka kuongezea kabla sijampa Mike White House?
Yes, totally.
Before maybe incision or penetration.
Aliongea kaka Godbless Lema kuhusu washauri wa kisheria, kwamba Mheshimiwa Rais akiita washauri wake wa kisheria wanampa opinion gani ama wanampa maoni gani?
Rashford not about to change that. I don't think he will change a lot. Some of them Erik ten Hag may straight away. It's not a rodeo.
Nimekumbuka wakati wa makosa ya uhujumu uchumi yameshamiri. Nafikiri siku moja watakuja kusema hawa watu, kuna hawa watu wenye law firm kubwa Dar es Salaam walikuwa wanaitwa, wengine wanaitwa Ikulu, wengine wanaitwa kwenye vikao vya task force kwenda kupresent opinion, especially kwenye haya makesi makubwa haya.
Lamine will go for any loose ball.
Wanamkamata mfanyabiashara mkubwa labda wa vinywaji au wa madini, wanataka kutaifisha mali zake na
Involved in progress. Defensive red shirt. Red shirt is
wanataka kumfilisi. Alichokuwa anafanya task force, wanamuita wakili mwandamizi mwenye big law firm mjini, anaenda anatoa opinion mbele ya wanajeshi na watu wa security, watu wa usalama.
comes out second best. Playing too little of him to perspective. To take seriously things in terms of involvement.
Yani professional unaenda kutoa opinion, legal opinion kwa watu ambao tayari wamevaa magwanda ya jeshi na mavazi ya usalama na watu ambao wanajitambulisha kwamba ni watu wa usalama.
Referee going along some following the yellow card.
Yalikuwa ni mazingira ambayo ni intimidative hata kwa hao professionals wa kwenda kutoa maoni.
Just because he got that Gomez,
Which makes me reiterate my opinion kwamba kinachofanyika wala sio professional oriented, yani sio maoni ya kitaalamu kwamba watu wameshauriwa kitaalamu, kuna wataalamu wanasikilizwa ama kuna wataalamu wanatumika.
he made the run and nothing came of it in the end. Rashford just a little frustrated. And maybe he was annoyed that the referee didn't take advantage. It was a chance to
Ni njama ya moja kwa moja ya regime, ni kwamba regime imeshajiswitch hivyo kwamba hii ndiyo character yetu, hii ndiyo tabia yetu ya regime hii.
having that came with certainly not greatly involved in here with the I ignored it.
Tunahitaji kushughulika na kila mmoja ambaye anachomoza kichwa. Kwa hiyo tutatafuta kila namna iwayo, hata kwa kubuni au kwa kuframe chochote, iwe ni shitaka, iwe ni kosa, vyovyote iwavyo, ili tuhakikishe kwamba tunamtia nguvuni.
I just get the sense that how brave the Wolves want to be here. Four in the box. There's your answer. There's four in the box.
Nitaka kuongezea hiyo hoja.
So there is an intention, there is an ambition in what Wolves are trying to
Asante.
Asante, asante sana Tito, na nadhani ni information muhimu sana kwamba kumbe hata hawa wataalam wanakuwa intimidated kwamba hata ushauri ukitoka basi unatoka kwa mazingira tatanishi.
Room in the game as well in between Antony and Wan-Bissaka.
Shukran sana White House, karibu changie.
Involve Old Trafford to any great degree.
Dada Maria, habari za sasa hizi?
Salama, karibu sana White House.
Asante. Naamini mimi nizungumze jambo moja. Nazungumza mambo matatu tu alafu nitanyamaza.
Our answer if
Shida Maria, nilisema juzi kwenye space iliyopita ambayo nilikuwa nimeingia,
Whether or not United second best. Garnacho.
Ndio,
nilisema kwamba target iliyopo kwa sasa
It's Garnacho again. Bruno Fernandes.
wanalengwa mtu kwa mtu, hailengwi tena ujumla.
Wan-Bissaka crossing the
Unajua, ukimtisha mtu mmoja anayejulikana na watu 1,000 ni kama umewatisha watu 1,000, kwa sababu ndani ya wale watu 1,000 watakuwa wengine wanaonywa na wenzao wanaoona kwamba hivi, si mmeona fulani, mmeona kitu fulani amefanyiwa, ili jambo msilizungumzie kabisa.
Lemina got trouble. Yeah, unusual defending we've seen from Manchester United. Still on the back of intercepted Lemina. And both Nacho and Nunez know that there's to do that to be there.
Sasa kitu ambacho kinatokea hapa, mimi kwanza nimefurahi hili jambo kutokea kufanyika Mbeya, nimefurahi sana. Nimefurahi kwa sababu wakati Mbowe anawekwa kwa njama za kuambiwa ni gaidi, aliwekwa Dar es Salaam na kila kitu kilifanyikia Dar es Salaam. Mipango mibovu ya kijinga isiyokuwa na kichwa na miguu, yani isiyokuwa na mwelekeo, hata mtoto mdogo hawezi kufanya, ilifanyika Dar es Salaam na watu ambao wanajihisi kama wana mamlaka fulani hivi, lakini wakafanya vitu vya kipuzi kabisa, wakafanyia Dar es Salaam.
Yes.
Sasa haya ya Mwabukusi, mimi nasema nashukuru na hili limefanyikia Mbeya. Sasa
Oh, Lemina losing it.
la Mbeya litafika tu hatua linaweza likaisha kwa namna fulani.
Spell.
Unajua wanafanyaga ujinga alafu wana ujinga ukiwaumbua wanakuja tena kumaliza kwa ujinga. Hawanaga weledi. Ubaya ni kwamba hawanaga weledi. Utaona tu mwisho wa hili jambo litakapokuwa.
Maybe
Wamelitengeneza, alafu na namna watakavyolimaliza, watalimaliza kijinga hivi hivi, watalimalizia Mbeya, sawa, litaisha.
Molyneux
Nataka tena lifanyike kama hili hili Mwanza. Hivi sio Maria, unanielewa hichi kitu ninachokizungumza?
The perfect surface for swift precision.
kwamba unataka au wao wanataka?
Mimi nataka yani huu ujinga huu uliofanyika Mbeya ufanyike tena na Mwanza,
It was one weekend again, so this weekend.
alafu wakitoka Mwanza wamalizie labda na Tanga, kwa sababu Arusha tayari walishafanya, wamefanya sana Arusha kwenye build change, kwenye walishamfanyia Lema vya kutosha. Kwa hiyo kuna vitu fulani wanapanda hawa watu, wanapanda mbegu ya kuja kuwatoa,
You see. Back in those, but this is great work.
kwa sababu kama kila upande umeweka maumivu, kila mahali kuna maumivu umeyapanda, unapanda kitu cha watu watakuja kuamka kwa wakati mmoja, kwa sababu umewazungusha wote, sasa hakuna aliyebaki.
Brilliant. Absolutely made that run, and he has support. And support will be used.
Lakini hilo sio sana sana.
It was jumping into the corner.
Ninachokisema ni nini?
It was a lovely ball by Lemina to start the run off the flank for Vitinha, and he went past the Martinez too much ease.
Nilisema mwanzo kabisa, kabla ya kitu chochote, nikasema CCM hawa hawafanyagi mambo kwa kubahatisha. Nilizungumza sana, nakumbuka kuna space nilizizungumza sana kuhusu Tulia.
And it was as if to be cheeky and it went in United
Ndio.
Watu wanafikiri kama hao watu wanaopewaga mamlaka CCM kuanzia spika, si makamu wa spika, hivi vyeo vya juu hivi vyote, hawa CCM hawafanyi kwa kubahatisha, wanafanya wakijua.
and the defender could easily have drifted just inside. Maybe Onana might have saved it had it been. This is looking for a ball to fight for indeed.
Mara zote nilikataa habari ya kumsifia Samia, nilizikataa. Nakumbuka mtu wa kwanza ambaye alikataa sana na mpaka karibia anazomewa ni wewe Maria,
In the air. It's Lemina who can't hit him.
lakini niliporudi, nilipoingia space nilikataa sana hili jambo, na nafikiri kati ya washauri wabovu tulio nao katika hii nchi, washauri wabovu kabisa, na hili nalisema, wanasiasa watanisamehe tu, ila washauri wabovu tulio nao wa kwanza
Guerrero Lemina was really unlikely to intercept. And inevitable. Yeah, I mean, he's himself when he should have been movement
ni hili genge.
It was almost
Kuna genge pale la usalama wa taifa liko hapo, ni washauri wabovu sana ambao wanamshauri rais vitu vya kijinga mno.
He's got to try He's got to take an awful lot of traffic going his way.
Wakati mwingine wanamfanya rais anakuwa mwoga, anaogopa, yani wanampelekea vitisho tu, na vitisho vyenyewe ni kumpelekea vitu vya uongo tu ambavyo wakivitengeneza Unajikuta tayari rais mwenyewe ashaogopa, anaona hii ni hatari.
Decision making, because oh,
Na hichi kitu alikitumia sana kwa mwenda zake, na mwenda zake hakujua, mwisho akaenda.
Joe Gomez needed that ready to
Sasa nataka nimshauri tena rais, akiruhusu watu, kwa sababu hawa watu ni wale, ukiwachunguza hakuna aliyebadilika. Aliyebadilika hapa ni vyeo tu wamesogeza tu mafiga. Yaani huyu alikuwa upande huu ameletwa huku, huyu alikuwa hapa ameletwa hapa, lakini kamzunguko ni kale kale, watu ni wale wale.
Some dangerous balls
Sasa kama watu ni wale wale, walichomfanyia aliyeenda watamfanyia na huyu aliyopo ni hiki hiki, hakuna utofauti. Kama Rais Samia hatazinduka mapema, hatajua mapema kwamba
The crowd in the corner pretty quiet tonight. For them.
hii hali ya kutisha, hii hali ya watu kuumia, hawa watu ndio hawa walikuwa wanajenga huko nyuma, na sasa walipoona angalau kuna kahueni, maana ni kahueni tu kalitaka kutokea, haijawahi kutokea ahueni, ila kalitaka kutokea, wameona warudishe kule kule.
Mount. Just getting having a pocket defensive
Na wanarudisha kwa namna gani? Wanarudisha kwa namna ile ile, hakuna utofauti, kwa sababu alisimama IGP Sirro akazungumza.
First knock so far
Mimi sijui watu hawa hivyo Tanzania sio hawana kumbukumbu.
Created
Alisimama Sirro wakati ule akasema kuna watu wamepanga kulipua vituo vya mafuta.
in the same
Hivi Maria, unakumbuka?
Tempo did drop off a little bit in what was a
Nakumbuka vizuri sana.
Aliposimama Sirro akataja hayo, akaongea kwenye vyombo vya habari, akasema tunayafanyia uchunguzi, na akasema Mbowe sio mtakatifu.
campaign obviously for Chelsea. Potential is there. Is the Manchester United response.
Kilichofuata ni nini? Mbowe alikamatwa kwa kesi ya ugaidi.
Down a little deeper, and you to advance And Fernandes is back there.
Sasa amesimama IGP ametangaza watu kumpindua rais. Yaani wanafanya idara ya rais, taasisi ya rais, wanaifanya kama ni kasehemu fulani hivi, kama tu kumpindua balozi. Hata balozi wenyewe siku hizi kabla hata watu hawajafikia kwenye hatua ngumu, anakuwa ameshajua. Iwe rais jamani, rais kweli ni wa kupinduliwa kama diwani? Yaani wanajizalilisha wakifikiri wanaongea kitu kizuri, wanajiaibisha wakifikiri wanazungumza kitu kizuri, alafu anasimama IGP na magwanda, yaani anasimama akiwa kwenye jezi yenye mamlaka, yenye title ambayo akizungumzia jambo linakuwa ni jambo serious, jambo la ukweli, jambo gumu. Watu wanatakiwa kushtuka kwamba IGP amezungumza.
And cohesion.
Sasa anaenda kuzungumza umbea, yaani kitu ambacho kwa kweli hii nchi tumefika hatua mbaya. Lakini niseme washauri wanaomshauri rais ni wabovu, nchi hii haujapata kuona.
Built the connections
Washauri wanaomshauri kiongozi wa upinzani Mbowe ni wabovu, hujapata kuona.
really key to make his point.
Haya makundi mawili yana washauri wabovu sana, kwa sababu hakuna mtu aliyesimama na kuthibitishia umma kwamba
Casemiro off Matheus Cunha.
mama asiguswe, kwamba mama ni amefanya vitu ambavyo ni vizuri mno.
And brought him back in.
Tena tulisimama hapa tukapinga sana, tukasema hizi sifa mnazompa huyu mtu ndizo zitakazowaumiza, ndizo zitakazowagharimu, kwa sababu unapokuwa kiongozi ambaye kuna watu milioni 6 tena za wizi, tena ukiona CCM wametaja kwamba kiongozi wa upinzani amepata, mgombea urais wa upinzani amepata kura kuanzia milioni 5, milioni 6, jua hapo huyo mgombea wa upinzani ameshinda. Ina maana kiongozi wa upinzani wa kundi lile ana wafuasi, unakadiria tu ana watu labda milioni 7, 10 wanaomwamini.
Slowing down here, overstretched.
Kama una watu milioni 7, 10, usikubali hata siku moja kuingia mkenge wa kuendeshwa na mwenyekiti wa chama kingine, alafu ukawaaminisha watu kwamba sasa ni mwema na anafanya vizuri, alafu na anachukua ile hali ya matamshi yako sasa kwamba sasa ni mwema na anafanya vizuri, anakupiga nayo. Leo
Another sharp intercept
utapingaje au atasimamaje mtu ambaye tunamwamini kama Mbowe kurudi kutuambia huyu mtu aliyetuambia ni mzuri na amefanya mambo mazuri na maridhiano yawepo
Game, Matheus Cunha. He's getting involved in every indeed.
kwamba ni mbaya? Lakini Hakuna IGP, hakuna polisi nchi hii ana uwezo wa kukamata mtu, hasa watu wa aina hii kama kina Mwabukusi.
Sure that he Possession, really and it wasn't that far United need to develop
Uniambie rais ajui? Haiwezekani. Yaani unataka kumtupia lawama mtu mdogo alafu tunamwacha mtu mkubwa, haiwezekani.
innovation. Absolutely.
Rais yupo kikatiba, ni kweli hajachaguliwa. Kama watu wote wanasema sawa, hajachaguliwa ni sawa, lakini katiba inamtambua nani awepo sasa, si yeye. Katiba hii ambayo tunayo ni mbovu, tunaililia, ilimtaka nani achukue hiyo nafasi? Ni yeye. Kwa hiyo kikatiba huyu ni wa kwetu, hatuwezi kukataa kwa sababu ndo yuko pale mbele. Tumlaumu yule. Ukimlaumu Nape ambaye amechaguliwa na mtu mmoja ni sawa tu na kupiga kelele ambazo hazitusaidii, kwa sababu kwanza Nape kwenzi jimbo lake lenyewe hajachaguliwa, hata tu wa kwenye jimbo hawakumchagua, amepita tu.
He's certainly making
Yani Nape ni mbunge wa viti maalum.
well in I guess he's nicely
Wako wengi sana wabunge hawa wa viti maalum, ukiwalaumu unawalaumu tu kwa sababu ni watu wamewekwa tu. Lakini kwa nini wamesahau?
healthy
Hawa watu ni wasahaulifu.
United.
CCM ni wasahaulifu, ni wasahaulifu, yani ni wale wale. Akitokea kesho mama, kesho tu akatokea rais hapa akasema wale watu watolewe, watatoka, watapiga makofi.
Side
Si unaona sasa hivi wanashangilia kina Mwabukusi kukamatwa, wanashangilia na kuongea maneno kwamba rais alikuwa sijui unamtengeneza kuwa mkali, mnamtengeneza kuwa mbaya, alikuwa na huru.
behaviour this season Wanderers, the club,
Fikiri watu walivyojifungia ndani na upumbavu wao, wanashikilia mpaka akili za Watanzania waamue wanavyotaka wao, waseme wanachokitaka wao, wafikiri wanachofikiri wao.
His career respond
Yani wakicheka na sisi tucheke, wakilia na sisi tulie, yani twende kama wanavyoenda wao, ndicho wanachotaka wao Watanzania wafanye.
so far has been Referees increasingly popular.
Watu wa namna hiyo, tusiporudi nyuma tukajua jambo moja la msingi,
We see increased at the start of the Barclays English Football League and the Premier League.
kama wanapambana na mtu kwa mtu,
The hardline approach to referees, they hope.
hakunaga haja ya kulipa visasi, ila siasa haiko hivyo. Siasa sio Ukristo wala sio Uislamu.
Be aware that he would have
Siasa inataka uende kama siasa ilivyo.
club, so by all accounts he sent a lovely email
Kama anayeumiza watu hivyo, wataka kuniambia hakuna mtu, hakuna familia ya Watanzania ambao wanaumia, ambao wanasoma na watoto wa IGP,
connections. Not been quite so
ambao wana huko masaluni wake na wanawake wengine huko wanaoenda na mke wa IGP, si wapo?
really corner
Kama hatuwezi kuwafikia wakubwa kwa sababu hatua zao ni ngumu na maumivu yao ni makali na maumivu yao wanatuumiza pikubwa, tuwafikie wale ambao na wao wakiguswa uchungu utawapata.
burst. That's why I was talking about the chemistry.
Hili taifa limefikia hapo.
Knitting anything together.
Kama hatutagusa uchungu kwa uchungu, tukisubiri uchungu kwa asali, tutakuwa ni watu wa kupiga kelele, tutakuwa ni watu wa kuumia kila wakati, tutakuwa ni watu wa kuumizwa kiwango ambacho hatuwezi kufika hatua ya kulipata hili taifa likiwa lina watu waliokomaa mioyo, watu ambao ujasiri wao haupimwi kwa sababu tu ya mtu, ya cheo na ukubwa wa cheo cha mtu.
As a result. Has a right to reasons to be introduced last season. Been hailing
Tubadilishe huu mfumo wa kusubiria muujiza, wa kusubiria mpaka watu 1,000 10,000 ndio waamue kupambana, alafu ndipo tuingie barabarani.
to this part of his bailiwick.
Tuingie kwenye mfumo wa anayetuumiza, tuguse na maumivu yake, kama si yeye na kama hana familia iko huko nje, maana wana tabia ya kupeleka watu wao, tuguse hata uchumi wake, kwa sababu kama anatuharibia uchumi, tuguse na yeye uchumi wake, ajisikie namna ambavyo sisi tunaumia, namna ambavyo, mfano tu mama yake na Mwabukusi, ndugu yake, mjomba, shangazi, watoto, mke, wanasikiaje? Hayo maumivu tuwarudishie hawa watu. Wanao watu wa kuwaumiza wakiumia kidogo, kwa sababu wakati sisi tunafikiri kwamba tuko hatuwezi kupambana nao kwa njia hiyo, hawa watu hawanaga huruma. Nilishawahi kuwaambia tena na tena, system hawana huruma na hawatakaa wawe na huruma. Huu mtindo wa wanasiasa kwenda kujiunga, kukaa vikao, wakishakaa vikao wakajenga mambo yao, wakatuletea kutuzalishia huruma, hiyo huruma ndiyo itakayetuumiza miaka yote na hatutabadilika, kwa sababu Hawa wanaotuongoza hawabadiliki, si watu wa kubadilika.
History of strong.
Fikiri tu kama hata kumwambia rais ambaye anaishi kwa kodi zetu, anakula kwa kodi zetu, anatunyang'anya hali yetu na ule utu wetu wa nchi yetu kwa kupitia mkataba mbovu wa bandari, ambaye mkataba huu utaenda vizazi na vizazi, utaumiza watu kwa vizazi. Wanataka watupangie namna ya kumkosoa, watupangie namna ya kumtamkia matamshi, yaani watupangie namna ya kumbembeleza kwamba sasa jamani, acha huo mkataba utatuumiza eti ndugu. Hii nchi tuko hivyo, tulikuwa tuna vijana wa namna hiyo, hatuwezi kufikia hapo. Akitukosea lazima hao usalama wa taifa wafahamu jambo moja, tunamkosea kwa sababu anatukosea. Kama wanahisi tunamkosea ni kwa sababu anatukosea. Kwani ni nani anayeweza? Kwani kabla wafikiri tu kwanza, ni urahisi sana kufikiria kabla hajawa rais, kuna mtu alitokea akaenda kumkemea? Kuna mtu alishawahi kumsema vibaya? Kuna mtu alishatoka akaenda akasema Samia Suluhu ni anatuharibia nchi, ni mbaya, ana roho mbaya? Ulishawahi kusikia wapi hicho kitu?
But the flag was up anyway, actually. Yeah, well, he wasn't to know that, and he had to see it out.
Za jumuiya ya watu ambao wana utashi.
Okay, what? Eh,
Hawa watu wana utashi, ukifanya jambo la tofauti wanasema, ukifanya jambo zuri watakupongeza. Ili tusimseme vibaya, ili tusimkosoe vibaya, asifanye mabaya haya anayafanya. Amesaini mikataba mingapi? Si zaidi ya 30 na kitu, 36 nafikiri. Kama ni mmoja umetufikisha.
36.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.